Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge na kujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Siku ya leo tuko mtaani na tuko wilaya ya Ilemela na hapa panaitwa Kilimahewa. Ni mtaa gani, kitongoji gani? Tutakwenda kujua zaidi kutoka kwa mwenyeji wetu ambaye amefanya bidii ya kututafuta ofisini kwetu kutulilia shida ya mtoto ambaye anaishi kwa mateso makubwa. Ni mtoto ambaye anavunjika kila inapoitwa leo, anavunjika baadhi ya sehemu za mwili wake. Huyu ni mwenyekiti wa mtaa huu, atatuambia majina yake na hapa panaitwa nini na nini haswa kilichosababisha yeye akafunga safari kuja ofisini kwetu.
Kwa majina anaitwa Amini Khalid Fataki, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilimahewa A. Huwa tunapenda kuwazungukia watoto wenye mazingira magumu, lakini hususan tulivyofika kwa Jofu, historia yake kidogo ilitupa ukakasi. Nikaona huyu mama inabidi na sisi tuweze kuangalia sehemu ya kuweza kupata msaada ya kuweza kumsaidia huyu mama. Nikagundua, nikakumbuka dadangu Flora kidogo anajihusisha na haya maswala, ndio nikafanya appointment ya kuwasiliana na Da Flora. Kiukweli nashukuru Mungu, Da Flora amenipokea na namwombea Mungu azidi kumbarikia sana. Huyu kijana Jofu ana muda mrefu kuanzia amezaliwa mpaka hivi sasa anatimiza miaka 18. Yuko ndani tu, ni mtu wa kugeuzwa, alivyolala ndivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo mikono yake na miguu anavunjika vunjika, pia hawezi hata kuongea. Wakati mwingine anatokewa na nyama ndani ya koo, kwa hiyo anahitaji msaada kwa kasi.
Na mwenyekiti, huyu mama watoto wake wengine wako wapi?
Huyu mama alijaliwa kupata mtoto mmoja, na mtoto huyu kiukweli amshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo anayetoa. Mungu alimpa mtoto huyu, kiukweli alivumiliana na mume wake, lakini mwanaume subira ilimshinda akawa amekimbia. Sasa huyu mama anapambana peke yake, na kama hivi tulivyoikuta hii hali, mama amefunga ameenda kutafuta chochote ili aweze kujikimu na pia kuweza kumsaidia mwanaye. Mwanaye anakula vitu tu vya majimaji. Kwa hiyo kutokana na ukata tu unamfanya yule mama wakati mwingine anamwacha mtoto, anamfungia ndani, anaenda kujishughulisha kutafuta chochote kitu.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Mwajuma Mlekwa.
Mwajuma, pole na hongera na kazi nzuri.
Asante.
Hebu niambie wewe huyu mtoto ulimfahamu vipi?
Mimi ni mhudumu wa wagonjwa majumbani. Katika kutembelea wagonjwa, siku moja nimeenda kutembelea familia moja. Yule mama akaniambia hivi, kuna familia moja ambayo ina shida sana, naomba twende ukaione. Yule mama akawa amenileta hapa mwaka jana. Nikaja nikamuona Jofu, nikaongea na mama yake. Basi nikasema basi ngoja tuone, tutafute namna gani ya kuweza kufanya ili kuona namna gani huyu mtoto anapata huduma. Nilimkuta mtoto huyu siku hiyo alikuwa na manyama huku, anasema leo kutwa nzima hata chakula hajala. Kwa hiyo nikaendelea ufuatiliaji, nikawasiliana na wenye viti baadhi baadhi, lakini sikupata msaada wowote. Kwa hiyo wiki hii iliyoisha ndo nikawa nimewasiliana na mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, kuna watoto mtaani hapa lakini hali zao ni mbaya na hawana msaada wowote.
Tumeongea na mwenyekiti, lakini pia tumeongea na dada ambaye ni jirani, anafanya kazi za jamii, amemwongelea Geoffrey maisha ambayo anaishi. Na kingine, tulipofika tulimkuta mama yake mzazi hayupo na tulimkuta mtoto yuko ndani peke yake, na sasa mwenyekiti amefanya bidii za kuhakikisha mama anatoka kule alikoenda kutafuta na amerudi. Tuko naye. Pole sana na hongera kwa kumlea mwanao.
Asante.
Unaitwa nani? Hebu niambie majina yako alafu kifupi hebu nipe historia ya mwanao Geoffrey.
Mimi naitwa Anchila Emiliani. Historia fupi ya maisha yangu na mwanangu ni magumu sana. Maisha tunayoishi ni magumu sana na mwanangu. Maanake tunaishi mimi wenyewe na mwanangu tunaishi wawili. Hata
Pole sana mama Geoffrey, pole sana. Na hapa ndani unaishi na Geoffrey, ni kwako, umepanga na unafanya kazi gani?
Nimepanga.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi cherehani.
Kwa hiyo unashona ndio uweze kupata chakula cha wewe na mwanao?
Ndiyo.
Baba yake Geoffrey yuko wapi?
Sijui hata alipo.
Aliondoka Lini na aliondoka alimwacha Geoffrey akiwa na umri gani, na sasa Geoffrey ana miaka mingapi?
Sasa hivi Geoffrey ana miaka 19. Babake alimwacha na miaka 7 alivyokimbia.
Kwa nini baba yake alikimbia?
Sikuelewa, lakini nahisi labda alichoka kumuuguza huyu mtoto. Maanake hatukugombana, tulikuwa tunaishi vizuri tu. Beba mimba vizuri, nilivyojifungua tukawa tunamuuguza. Baadaye ilipofikia miaka 7 ndo aliamua kukimbia, akaniacha na huyu Geoffrey peke yake.
Aliondoka ondokaje?
Aliondoka kama vile mtu anavyotoroka, maanake hakuniaga. Baadaye alivyokuja kupatikana ndo tukaendelea na kesi mahakamani. Baadaye akasema kwamba atakuwa anatoa kiasi fulani lakini hawezi kuishi na sisi. Na hicho kiasi akawa ameshindwa, mpaka sasa hivi sijui anapoishi.
Alikuwa anatakiwa kutoa shilingi ngapi kwa mwezi?
Alisema yeye ana uwezo wa kutoa 60,000 kwa mwezi. Lakini na penyewe ilishindikana.
Alitoa mara ngapi?
Alitoa kama mara 2.
Tumekuja leo tumekuta haupo na mtoto yuko ndani peke yake. Tumejaribu kufungua mlango, tumepambana mpaka mlango kafunguka. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kutafuta hela ya kula. Maana yake hapa ninapokaa humu ndani mteja asipopatikana ni shida. Mpaka nihangaike tena niende sehemu nyingine kutafuta hela ya kula.
Pole sana Mama Geoffrey, lakini pia nakupongeza kwa jinsi ambavyo umehangaika na mtoto wako, kwa sababu tunaona wazazi wengine wanakimbia, wanawatelekeza watoto, lakini wewe umevumilia naye mpaka leo ana miaka 19. Daktari alisema ana tatizo gani?
Daktari alisema ana matatizo ya mtindio wa ubongo.
Na nikiangalia mwili wake ni mwili ambao unaonekana umevunjika vunjika mara nyingi. Unamhudumiaje kuhakikisha kwamba haendelei kupata majeraha ya kuvunjika?
Namhudumia hivyo hivyo kwa sababu niko naye peke yangu, maana yake mtu wa kumhudumia mwingine inashindikana kulingana na alivyo, mifupa yake ni milaini. Inabidi nimhudumie mimi mwenyewe tu.
Kwa siku unatumia kiasi gani kula wewe pamoja na Geoffrey?
Natumia 5,000.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Una Geoffrey na mwingine? Mwingine ndio mkubwa au ndio mdogo?
Mdogo.
Ni mdogo kwa Geoffrey. Na yuko wapi?
Yuko kwa babake mdogo.
Baba yao ni mmoja?
Ni mmoja.
Hao ndugu zake na mme wako, baba mdogo, shangazi, ndugu zako wewe, wanakusaidia nini kuhusiana na mtoto?
Hawanisaidii chochote kwa kweli. Tokea babake alivyokimbia sijawahi kuwaona wanatoa msaada wowote.
Hapo unalipa kodi shilingi ngapi?
30,000.
30,000 kwa mwezi. Na kingine ambacho Geoffrey na changamoto kubwa alionayo ambayo wewe unavyomlea unaona hii ni changamoto kubwa, nikisaidiwa angalau ninaweza nikamlea mtoto wangu vizuri zaidi.
Baiskeli, naipata baiskeli, pampasi na nguo.
Na wewe ni nini ambacho unaweza ukasaidiwa kwenye maisha yako ili uweze kumlea mtoto wako vizuri zaidi?
Labda kunisaidia cherehani, maana yake cherehani na ikodi.
Unalipa shilingi ngapi cherehani kwa mwezi?
15,000 kwa mwezi.
Huyu ndiye mama yake ni Geoffrey, mtoto ambaye mama anasema na miaka 19, lakini ukimwangalia kwa haraka unaweza kadhani ni mtoto wa miaka 6. Mama Geoffrey, unakutana na changamoto nyingi na nakushukuru tu na nakuombea kwamba unapambana nazo. Ni kuna wanaokuangalia ambao wako ndani na hata nje ya Tanzania, unatamani wakusaidie nini?
Diaper.
Okay, diapers na kingine?
Kingine bima ya afya pamoja na chakula. Pia.
Hapa ni kwako umepanga?
Nimepanga.
Na unalipa shilingi ngapi?
30,000 kwa mwezi.
Kwa hiyo unahitaji kusaidiwa diaper, unahitaji kusaidiwa bima, unahitaji kusaidiwa na nini kingine?
Kodi ya nyumba pia na cherehani.
Cherehani si hapa unayo?
Hayo naikodisha, sio ya kwangu, ya mtu.
Unalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Nalipa 15,000 kwa mwezi.
Mtazamaji, dada huyu anaongea kwa huzuni, lakini ukweli ni kwamba anahitaji msaada. Hapa ndipo anapoishi. Ukiangalia amesimamisha godoro, amemlaza mwanae chini, na inapofika usiku ndio anafanya chumba hiki kinakuwa ni chumba cha kulala. Lakini pia ukiangalia cherehani anakodi. Tunaomba, yani mimi na yeye tunawaomba tumnunulie cherehani. Cherehani ni shilingi ngapi, Mama Geoffrey?
270,000.
Ukipata cherehani una uwezo wa kujitafutia ukamlea mwanao vizuri?
Ndio.
Asante, tunaomba bima, tunaomba cherehani, tunaomba mwenye chochote kodi ya nyumba, lakini kama uko Mwanza, tunaomba basi utuletee diaper za kutosha ili tuweze kumletea Geoffrey, mama yake aweze kupunguza angalau ile 100, 200, 500 anazokusanya anaenda kununua diaper. Mtazamaji, tumemaliza kuongea na mama wa mtoto Geoffrey, mama wa kijana. Maanake Geoffrey sio mtoto, tayari ni kijana. Tumemaliza kuzungumza naye na sasa niko na Best MC wa jiji la Mwanza ambaye amepata tuzo yake juzi. Leo amekuja na akasema kama kuna kwenda field niko tayari kwenda na nyie. Na hili aliliahidi tangia alipata ile tuzo. Karibu my bro, mambo?
Asante, nashukuru, poa kabisa.
Kwanza hongera tena.
Na mimi pia ni kupongeze kwa kile ambacho ulifanya. Mungu akubariki zaidi.
Asante sana. Leo umekuja ofisini kwa nia tu ya kufanya kazi ya jamii pamoja nasi, ukasema kwamba uko free. Tumekuja kumuona Geoffrey. Umesikiliza mazungumzo ya mama yake, umesikia majirani, umemsikia mwenyekiti. Umeona nini?
Nimeona kwanza kwa muda ambao amekaa mzazi na huyu mtoto kajitahidi sana, zaidi ya miaka 18, kwa kile ambacho amekizungumza akifanya peke yake bila kusaidiwa na mtu mwingine yote wa karibu labda. Na sisi kama taasisi ya Nitetee leo tumeweza kufika, tumeona ni mazingira magumu anayoishi, lakini vile vile hali yake pia tumegundua hata cherehani anayotumia sio ya kwake. Kwa ni watu ambao binafsi nimewiwa kuona wanahitaji kusaidiwa na wana haki ya kusaidiwa. Kwa wale wote ambao wamekuwa na Nitetee Foundation toka mwanzo mpaka leo, na hiki ambacho amezungumza mama mzazi, baba mtu kumkimbia mtoto, mazingira ya kutumia diaper kila siku 4 ni gharama. Kwa wale ambao wana watoto wadogo wao wanashukuru mtoto akishaanza kutembea anaanza kujitegemea. Unaona afadhali nimevuka hicho kipengele cha kuweza kununua diapers. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiona kwa haraka, tunahitaji kumsaidia na msaada wa haraka sana huyu mama.
Asante sana, lakini pia nikirudi upande mwingine, imekuwaje leo umeacha shughuli zako umeambatana nasi kwenda kuja huku field kufanya kazi?
Walionipigia mimi kura ni wadau wa Nitetee Foundation. Kwa hiyo nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaweza kutoa sehemu ya muda wangu kila ninapopata nafasi kushiriki kwa kuwaonyesha watu ambao wanahitaji misaada, lakini vile vile kwa kushiriki na mimi kutoa chochote ambacho nitakuwa nacho. Kwa hiyo nimekuja kurudisha fadhila. Yes.
Kwa mtoto Geoffrey unaona unaweza kumsaidia nini?
Kuna vingi mama yake amevizungumza. Kwangu mimi binafsi nitaanza na diapers, kwa sababu naona ni kitu ambacho kinahitaji uharaka, lakini kama ambavyo tunafahamu MC tunakutana na watu wengi, nafahamiana na watu wengi, huenda wataona hii interview ama hawataona, mimi nitakuwa balozi. Kwa hiyo naahidi nitamshika mkono huyu mama kwa namna moja ama nyingine, kwa wale watu wanaonizunguka, kuanzia diapers na vitu vingine. Amesema anahitaji cherehani, huenda anahitaji vitu vingi sana ambavyo sisi binafsi tunaona anahitaji, labda hajavisema. Tutafanya, na si lazima kumpa mtu vitu, hata pesa. Aweze akakwambia anahitaji kitu fulani cha faragha, anataka kununua yeye mwenyewe binafsi, kwa hiyo tutaweza kumpa chochote ambacho nitaweza kufanya, lakini kwa kwanza nitatoa diapers.
Asante sana, hakika anaifanyia kazi tuzo ya Nitetee Foundation ambayo alipewa na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, Engineer Robert. Niseme tu kwamba ninawashukuru, lakini niongee na kina mama. Kina mama tunaingia leba kuzaa, kila mtu anabeba mimba miezi 9. Anapokwenda kujifungua anasema Mungu nisaidie nijifungue salama. Mimi nimejifungua watoto wangu wawili wako salama. Wewe umejifungua mmoja, wawili, watano, sita wako salama. Ulimrudishia Mungu nini?
Huyu dada amejifungua mtoto wake wa kiume miaka 19 iliyopita. Mtoto huyu ni mlemavu, haongei, anaanguka kifafa kama tulivyoambiwa, lakini ni mtoto ambaye anavunjika na ni mtoto ambaye hawezi kumeza. Mama yake tumejaribu kuongea naye, yani anaongea kwa shida, lakini tumeongea na dada ambaye yeye anafanya kazi za ustawi, ametuelezea mengi juu ya mtoto huyu. Basi ninaomba nilirudishe kwenu. Mwenye 200, 300, 500, 1000, laki hata milioni, tunaomba ili dada huyu aweze kumlea mwanae vizuri, angalau basi miaka 19 amefanya mwenyewe bila baba, amefanya mwenyewe bila ndugu yoyote, angalau basi hata mwaka 2022 tukampunguzie kidogo maumivu. Hatuna la ziada. Tunamshukuru Mungu tumeweza kufika kwenye nyumba hii. Basi tunaomba ushirikiano wenu ili tuweze kumsaidia kijana Geoffrey. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, ninawashukuru wote, mwenyekiti wa mtaa huu, lakini namshukuru dada ambaye anafanya kazi za ustawi wa jamii. Namshukuru sana dada huyu mamake Geoffrey kwa kumlea mtoto wake kuanzia akiwa mdogo na mpaka sasa amekuwa kijana. Nashukuru crew nzima ya Nitetee Foundation, bila kumsahau Mwanza Best MC Mark Junior. Tukutane tena kwenye mengi mengine, na tukitoka hapa tunakwenda tena mtaa wa pili. Tumeambiwa pia kuna mtu mwenye shida na changamoto kama ya Geoffrey. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.